Ni vizuri kuwa na maono ya yale Mungu amepanga kwa ajili yako. Huyu Mungu akikaa mbinguni, usifikirie tu amekaa tu hapo tu, hapana. Mungu akikaa mbinguni anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, na anasema si mawazo ya mabaya, lakini ni mawazo ya mema. Anasema ya kukupatia tumaini siku zako za mwisho. Anasema haijalishi vile mambo inakaa leo na haijalishi vile madui wamepanga. Anasema usikae tu na vile madui wanapanga, uelewe hata wao wanapopanga, hata mimi niko na mipango mingine kuhusu maisha yako. Na siku zote nimejua kwa kusoma maandiko ya kwamba kwa wale wanaompenda Bwana siku zote ni mipango ya Mungu peke yake ndio huwa inatimia. Maadui wanaweza wakapanga, wanaweza wakajiandaa, na kuna watu hapa ni mashahidi ya kwamba kuna vile maadui wamejaribu, huwa wamejaribu wakuweke chini, wamejaribu uishe, lakini vile wanavyojaribu Mungu ameishi akikutetea, Mungu ameishi akikusaidia. Wengine hatukufika hapo watu wakitaka, hapana, tumefika hapo kwa neema ya Jehova. Na kwa sababu tumefika hapo, Mungu aliyeanzisha tunamjua ya kwamba yeye ni mwaminifu akianzisha. Hata sasa ile mitego imetegwa, bado tutaruka hivyo hivyo, bado tutaruka hivyo hivyo. Hey! Bado tutaruka hivyo hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mika mlango wa 7 mstari wa 10, Mika akasema adui yangu usifurahi juu yangu. Anasema kuna kitu ninajua kuhusu Mungu, ya kwamba hata ninapoanguka huyo Mungu bado ataniinua tu, huyo Mungu atanibadilishia maisha tu. Kuna watu wamewachiwa maisha, watu wanangojea kuona kuisha kwako, watu wanangojea kuona kufilisika kwako. But I stand on the altar of the living God. I declare in the name of Jesus, hiyo wanayongojea hawataiona kwa maisha yako, hiyo wanayoingojea hawataiona kwa nyumba yako, hiyo wanayotarajia wataendelea kungojea, Mungu ataendelea kukusaidia. Wataendelea kungojea, aya ya Mungu ataendelea kukubariki. Kwa nini? Msaada wako hautoki magharibi, msaada wako hautoki mashariki. Kuna Mungu aliye na msaada wako, na huyo Mungu atakusaidia. Nyosha mikono, mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Nasema mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Kuna maombi ninakuombea ya kwamba kabla ya miaka yako iendelee, uone msaada wa Bwana kwa nyumba yako. Kuna maombi ninakuombea ya kwamba kabla muda uendelee, Mungu afanye maadui zako wakuje wainame, waungane na wewe, waseme kweli uko na Mungu kwa maisha yako. Mtu mmoja inue mikono juu, mwambie Bwana usinipite. Mwambie tu Bwana usinipite. Nasikia kuna mtu anasema nikumbuke. Ongea mambo hayo, mwambie oh God remember me. Najua uko na mapito magumu, najua uko na hali ngumu, najua una watu hawakupendi, najua kuna watu wameongea. Wachana na maneno yao. Wewe mwambie tu Bwana unikumbuke. Wewe mwambie tu Bwana unisaidie. Mungu hakukutoa mbali huko, hakuachia hapo mahali umefika. Hapana, hapana. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akachoka na wewe. Mwanadamu anaweza akachoka na wewe. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakufukuza, maana msaada wake umeisha. Lakini Mungu akianzisha vile atakavyoanzisha leo, Mungu akikushika mkono akamwambia Abrahamu, mimi ni thawabu yako kubwa sana. Akamwambia nitakuwa na wewe popote pale utakapokuwa mpaka mwisho. Mungu aliahidi mwisho wa Abrahamu, maandiko inasema akafa mzee, ameshiba miaka, ameshiba utajiri. Mungu alitenda vile alivyosema. Hivi leo kuanga ibada hii, ile unabii umewahi kuambiwa, ile maombi umewahi kuomba, naungana na wewe na ninakuombea hiyo unabii itokee, hiyo maono itokee, hiyo ndoto itokee. Kile walikuwa wameua, niko kwa ibada hii ninaongea, ndoto zako zilizokufa ianze kuamuka leo, Ndoto zilizo kwa makaburi, ndoa zilizo kwa makaburi, biashara zilizo kwa makaburi. Hey, ninaamrisha makabo shatela kabateli ababosharia. May God do a new thing in your life. May God do a new thing in your family. May God do a new thing in your life. A new thing. A new thing. A new thing. I declare a new thing. I declare a new thing. It will not be kama vile imekuwa. Something will come up. Kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitachipuka. Na wewe utaiona. Na wewe utaishangilia. Can you receive it now? Can you receive it now? Kama kuna watu walikuja wakiwa tayari kwa ibada hii, wamesema imekwisha, Mungu anasema inaanza leo. Walisema imeondoka. In the book of Job chapter number 14, hata kama wamekata muti, huo muti utainuka tena, huo muti utachanuka tena. Receive your miracle today. Mwanangu, usilie tena. Mungu akupanguze machozi uliolia.